Wa Mashariki ya Kati. Ni taarifa kuhusu shambulio la Israel Gaza na kusababisha maafa makubwa sana. Sasa ofisi ya vyombo vya habari vya serikali huko Gaza imetangaza kwamba mashambulizi ya anga ya moja kwa moja ya Israel dhidi ya shule ya Shuhada al-Nuseirat katika sehemu ya kati ya eneo hilo yanafikisha idadi ya vituo vya wakimbizi vilivyoathiriwa tangu kuanza kwa vita kufikia 196. Takribani watoto 9 ni miongoni mwa watu 17 waliothibitishwa kuuawa kufikia sasa, ofisi hiyo ilisema katika taarifa, na kuongeza kuwa Wapalestina 52 waliojeruhiwa wamefika katika hospitali katika eneo hilo. Jeshi la uvamizi lilijua kuwa shule hiyo ilikuwa na maelfu ya watu waliokimbia makazi yao na kwamba wengi wao ni watoto na wanawake ambao walihamishwa kutoka katika nyumba zao na vitongoji vyao vya makazi. Lakini vile vile katika taarifa ambayo iliweza kutolewa na jeshi la Israel, jeshi hilo lilisema kwamba lilikuwa likilenga Hamas katika mgomo wa shule katikati mwa Gaza, haikuwa na lengo la kuweza kushambulia shule hiyo. Taarifa ya jeshi la Israel ilinukuliwa kusema kwamba kituo cha kamandi cha udhibiti ambacho kiliwekwa ndani ya boma ambalo hapo awali ilikuwa shule ya Shuhada al-Nuseirat kilitumiwa na magaidi kupanga na kutekeleza mashambulizi ya kigaidi dhidi ya askari wa IDF na jimbo la Israel. Vikosi vya ulinzi vilisema katika taarifa siku ya Alhamis. Shambulizi la Israel dhidi ya shule hiyo iliua takribani watu 17 na kujeruhi wengine 42, maafisa wa hospitali ya Al-Wada walisema katika taarifa mapema. Watu wengine 42 waliojeruhiwa katika shambulio hilo katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat, kwa mujibu wa hospitali ya Auda ambayo ilipokea majeruhi. Miongoni mwa waliokufa ni watoto 13 wenye umri chini ya miaka 18 na wanawake watatu kulingana na rekodi za hospitali. Jeshi la Israel lilisema lililenga wanamgambo wa Hamas ndani ya shule hiyo bila kutoa ushahidi. Israel imefanya mashambulizi kadhaa kwenye shule zilizogeuzwa kuwa makazi katika miezi ya hivi karibuni, ikisema kuwa inalenga hasa wanamgambo wanaojificha miongoni mwa raia. Mashambulizi hayo mara nyingi huua wanawake na watoto. Antony Blinken akizungumza na waandishi wa habari huko Qatar, ambayo imekuwa mpatanishi muhimu kati ya Israel na Hamas, alisema wafanyabiashara wangekutana tena katika siku zijazo. Kile kinachopaswa kuamua ni kama Hamas iko tayari kujihusisha, alisema katika ziara ya 11 katika eneo hilo tangu kuanza kwa vita. Marekani ina matumaini ya kuanzisha upya mazungumzo baada ya vikosi vya Israel kumuua kiongozi mkuu wa Hamas Yahya Sinwar huko Gaza wiki iliyopita, lakini hakuna upande wowote ulioonyesha ishara yoyote ya kupunguza madai yake kutokana na miezi ya mazungumzo ambayo yalikwama wakati wa kiangazi. Blinken pia alitangaza dola milioni 135 za ziada katika misaada ya Marekani kwa Palestina, huku tena akiitaka Israel kuruhusu misaada zaidi kuingia katika eneo hilo. Wafanyakazi wa afya katika kaskazini mwa Gaza iliyozingirwa wakati huo huo walionya juu ya hali mbaya nchini huko, ambapo Israel imekuwa ikifanya mashambulizi la hewa na ardhi kwa zaidi ya wiki mbili. Mkurugenzi wa hospitali ya kaskazini mwa Gaza anasema vifaa vinaisha. Mamia ya watu wameuawa na makumi ya elfu wamekimbia nyumba zao kaskazini mwa Gaza katika siku za hivi karibuni. Jeshi linasema linapigana na wapiganaji wa Hamas ambao wamejipanga upya kaskazini, ambayo ilikuwa moja ya malengo ya kwanza ya uvamizi wa ardhi mwanzoni mwa vita. Dr. Hossam Abu Safiyeh, mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan kaskazini, alisema katika ujumbe wa video uliotolewa Jumatano kwamba watu 150 waliojeruhiwa walikuwa wakitibiwa huko, ikiwa ni pamoja na watoto 14 katika huduma kali au idara ya watoto wachanga. Katika taarifa yake alinukuliwa akisema, kuna idadi kubwa sana ya watu waliojeruhiwa na tunapoteza angalau mtu mmoja kila saa kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya matibabu na wafanyakazi wa matibabu. Ambulensi zetu haziwezi kuhamisha watu wote waliojeruhiwa. Wale wanaoweza kufika peke yao hospitalini hupokea huduma. Picha iliyoshikiliwa na shirika la habari la Associated Press inaonyesha wafanyakazi wa afya wakishughulikia watoto waliozaliwa kabla ya wakati na watoto kadhaa wakubwa katika vitanda vya hospitali, baadhi yao wakiwa majeraha wakubwa na kuchomwa moto.
Mtoto mmoja anaonekana akiwa amefungwa kwenye mashine ya kupumua akiwa na bandage usoni na nzi wakiruka juu yake. Tunawapa wagonjwa mahitaji ya msingi. Kila mtu analipa gharama ya kile kinachotokea sasa kaskazini mwa Gaza, alisema Abu Safieh. Kamal Adwan ni mojawapo ya hospitali tatu kaskazini ambazo haziwezi kufikiwa kwa sababu ya mapigano. Vita vimeharibu mifumo ya afya kote Gaza na hospitali 16 tu kati ya 39 zinafanya kazi kwa sehemu, kulingana na shirika la afya duniani. Wajibu wa kwanza kusimamisha shughuli baada ya kusema Israel fired juu yao. Idara ya ulinzi wa raia ambayo ni ya kwanza kutoa msaada nchini na serikali inayoongozwa na Hamas imesema imewasimamisha shughuli zake kaskazini. Walisema kuwa vikosi vya Israel vilimpiga risasi mmoja wa timu zao katika mji wa Beit baada ya kuwaamuru wahamie katika hospitali ya Indonesia ambapo wanajeshi wake wamewekwa. Maafisa watatu wa ulinzi wa raia walijeruhiwa katika shambulio hilo na gari la moto liliharibiwa. Alisema wafanyakazi wake wengine watano walikamatwa na vikosi vya Israel hospitalini. Taarifa yake ilisema, kwa sababu hiyo tunatangaza kwamba shughuli za ulinzi wa raia kaskazini mwa ukanda wa Gaza zimesimamishwa kabisa na kuacha maeneo haya bila huduma yoyote ya kuzima moto, uokoaji au huduma za matibabu ya dharura. Kufikia sasa, jeshi la Israel halijatoa tamko lolote kuhusiana na madai hayo. Vita vilianza wakati wanamgambo walioongozwa na Hamas walipoingia kusini mwa Israel Oktoba 7, 2023 na kuua watu 1200, wengi wao wakiwa ni raia na kuwateka nyara wengine 250. Takriban mateka 100 bado wako ndani ya Gaza, theluthi moja yao wanaaminika kuwa wamekufa. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel yameua zaidi ya Wapalestina 42,000 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza, ambayo haisemi ni wangapi walikuwa wapiganaji, lakini inasema wanawake na watoto wanaunda zaidi ya nusu ya vifo. Jeshi la Israel linasema limewaua wapiganaji zaidi ya 17,000 bila kutoa ushahidi. Vita vimehamisha karibu 90% ya idadi ya watu wa Gaza, milioni 2.3, mara nyingi mara kadhaa. Mamia ya maelfu ya watu wamesongamana katika kambi za mahema kando ya pwani baada ya majirani nzima katika maeneo mengi kupigwa na kubomolewa. Miezi kadhaa ya mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyodhaminiwa na Marekani, Misri na Qatar yalikoma wakati wa kiangazi. Wakati huo huo, vita vimeenea hadi Lebanon ambapo Israeli ilianzisha uvamizi wa ardhi zaidi ya wiki tatu zilizopita baada ya kupigana na kundi la wanamgambo wa Hezbollah kwa sehemu kubwa ya mwaka uliopita. Hadi sasa hali inazidi kuwa mbaya kwa upande wa Gaza, lakini vile vile hata kwa upande wa Beirut, mji mkuu wa Lebanon, ambapo Israel imedhamiria kufanya mashambulizi makali ikiwa ni mwendelezo wa kuendelea kufanya mashambulizi, kwa sababu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliweza kujaribiwa katika shambulio lake ambalo liliweza kufanyika katika moja ya jumba lake la kifahari wakitaka kuondoa uhai wake. Kwa hiyo amedhamiria kufanya malipizi makubwa sana ya silaha kuweza kushambulia Gaza pamoja na Lebanon. Kwa hivi sasa bado suluhu inatakiwa kufanyika kwa upande wa nchi hizo kuweza kusuluhisha vita hivi, lakini Netanyahu aliweza kunukuliwa kusema kwamba hana muda wa kuweza kukaa chini na kuweza kuzungumzia swala la kupata suluhu kwa hivi sasa. Wanachojua wao ni kuendelea kupiga adui yao mwanzo mpaka mwisho. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingi zaidi kuhusu mzozo huu wa Mashariki ya Kati, basi nikuombe usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.